Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba.
Haba na Haba ni makala inayojadili dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuwaleta wananchi na viongozi pamoja kujadili hoja mbalimbali zinazoikumba jamii.
Na leo katika Haba na Haba tunaangazia:
Mi nakiri kwamba CAG mwenyewe anaweza kuwa mjui, ila taarifa za CAG kupitia vyombo vya habari hakuna wasichokijua.
Kila mwaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG hukagua matumizi ya fedha na utekelezaji wa miradi ya maendeleo nchini. Je, wananchi wanaelewa ripoti ya CAG?
Kwa kweli sina uelewa zaidi, nalisikia tu CAG lakini sielewi maana yake.
Serikali inafanya nini kuhakikisha ripoti inayotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG inapatikana na kueleweka kirahisi kwa wananchi?
Tumetoa maelekezo kwa wakuu wetu wa wilaya ambao wanasimamia katika maeneo hayo kuhakikisha kama pale inaposhindikana, basi mwenyekiti mkuu wa wilaya ana jukumu la kufanya mabadiliko, kusimamia mchakato wa mabadiliko katika maeneo hayo.
Haba na Haba leo hii tunahoji, unaielewa ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG?
Na wewe msikilizaji, unayo nafasi ya kushiriki nasi katika makala ya Haba na Haba juma hili kwa kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kwenda nambari yetu ya simu ya mkononi ambayo ni 0684111222 au tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba na Instagram pamoja na Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba. Mimi ni Margaret Richard.
Na mimi ni Faraja Samo. Karibu.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Taarifa ya fedha kama mkopo kwa mwanachama hazikuwasilisha makato ya kila mwezi ya waajiriwa wake kwenda Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF.
Ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad akisoma ripoti yake ya ukaguzi ya mwaka wa fedha wa 2018-2019 mapema mwaka huu.
Leo hii katika Haba na Haba, pamoja na taarifa mbalimbali utakazozisikia msikilizaji, tutakuwa na mjadala hapa studio tukiwa na mgeni Bwana Salhina Mkumba. Huyu ni kaimu naibu mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Karibu sana.
Asante sana.
Msikilizaji, mimi na Faraja hapa studio tumekaa mkao wa kukaguliwa. Naona ameshajiandaa. Lakini wewe msikilizaji, kama utakuwa na swali au maoni, tafadhali endelea kuandika na kututumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii na tutamuuliza maswali hapa hapa moja kwa moja atakujibu.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kupitia ibara yake ya 143 pamoja na sheria ya fedha ya serikali za mitaa ya mwaka 1982 inampa wajibu CAG kukagua matumizi ya fedha na utekelezaji wa miradi ya maendeleo nchini.
Si hivyo tu Faraja, ipo sheria pia ya ukaguzi wa umma namba 11 ya mwaka 2008 ambazo zote zinajaribu kumtaja na kumpa wajibu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuimarisha uwajibikaji ili kuleta thamani ya fedha katika kukusanya na kutumia rasilimali za umma.
Kwanza kabisa tufahamu kutoka kwa wananchi wachache tuliowauliza, wanaelewa nini juu ya ripoti ya CAG?
Naitwa Joanita Switbert Kaijunga, ni mzaliwa Bukoba lakini naishi mkoa wa Shinyanga. Kwa kweli sina uelewa zaidi, nalisikia tu CAG lakini sielewi maana yake.
Tobias Lucas Kipara. Ripoti ya CAG hapana, hapo sielewi chochote kile, ingawa naisikia lakini sijajua inamaanisha nini, sio mfuatiliaji sana zaidi. Inahusiana na masuala ya serikali.
Naitwa Leila Abdulaziz, napatikana manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa ninavyoelewa mimi, ripoti ya CAG ni ripoti inayoelezea mapato na matumizi ya serikali na uhalali wake kwa mwaka husika. Kwa hiyo mimi ndivyo ninavyofahamu kuhusiana na ripoti ya CAG.
Mtizamo wa wananchi umeonekana kutofautiana hapo kuhusu uelewa juu ya ripoti ya CAG.
Na hiyo inanileta moja kwa moja kwa kaimu naibu mdhibiti wa hesabu za serikali. Hebu tuambie kwa nini hali iko hivyo? Wananchi wengine wanaelewa, wengine hawaelewi.
Ni kweli kwa sababu ripoti ya ukaguzi ni fani, ni swala ambalo unahitaji kupata elimu kidogo kuelewa kwamba ripoti ya ukaguzi ni nini. Watu wengi wanazungumzia kwamba ripoti ya CAG ni kuhusiana na mapato na matumizi ya serikali, lakini hawako mbali sana. Mara nyingi huwa serikali ama taasisi zinazokaguliwa zinatoa taarifa za fedha ambazo ndio zinakuwa msingi hasa wa ukaguzi wa serikali. Maana yake ni kwamba kwanza wanatumia fedha na kisha kueleza wao wenyewe kwamba mapato yetu yalikuwa kiasi kadhaa ama yalikuwa hivi na matumizi yetu yalikuwa hivi.
Mlengwa ni nani wa hizi ripoti zinapokaguliwa, lakini hizo hesabu zinapokaguliwa na ripoti kutolewa, mlengwa huwa ni nani?
Kitaratibu mlengwa huwa ni mwenye mali.
Maana yake ni kwamba wakaguzi wanafanya kazi kwa niaba ya wenye mali. Kama ingekuwa unasema ni kampuni basi shareholders, na kwa nchi maana yake ni wananchi. Ndio.
Sasa kama wananchi ndio ambao wanatolewa ripoti lakini hawaelewi hizo ripoti zina maana gani, kuna umuhimu gani wananchi kuelewa hizo ripoti?
Kimsingi, kwanza kabisa ripoti hizi zinahusu fedha zao, mali za fedha kama ni kukusanywa ama kama zimechangwa na wahisani zimechangwa kwa ajili yao, ama kama zimekusanywa kwa ajili yao.
Ni jukumu la nani hasa kuhakikisha wananchi hawa wanaielewa hiyo ripoti?
Sisi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kile kilichomo kinajulikana kwa watu, lakini kuna vyombo vingine kama bunge lenyewe na lenyewe linaijadili ile ripoti, na vyombo vya habari kama mnavyoona na wenyewe wanashiriki katika kuhakikisha kwamba umma unaelewa na wadau wengine.
Okay, mmeshaitoa kwa bunge. Bwana Salhina, nyie kama ofisi ya CAG mnapoitoa ripoti hiyo mnafanya nini hasa iweze kufika kwa umma kwa mapana yake hasa yanayotakiwa?
Kwanza tuna kwenye tovuti yetu ambapo watu wote wana uwezo wa kuzipata hizo ripoti.
Wote kwa maana ipi? Ukilenga hata yule ambaye yuko kijijini, mkulima.
Matarajio ni kwamba wote waweze kuzipata, lakini huwa tuna jinsi nyingine ambazo tunazofanya. Kwa mfano, baada ya ripoti kuwa imewasilishwa, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali huwa anazungumza na vyombo vya habari, anawapatia nakala kwa maana ya kwamba waweze kuisambaza na kama kuichambua. Lakini huwa tuna jinsi nyingine, kama unaona hapa nimeshika hii ni taarifa ndogo ambayo imeandikwa kwa lugha nyepesi ya kwa walengwa ni watu hao wa raia wengine wote, kwamba waweze kuelewa nini hasa kilicho.
Ripoti hizo mnazipeleka wapi? Kwenye ngazi ipi haswa ili mwananchi akitoka nyumbani kwake anajua wapi naweza nikaenda kuipata?
Hizi huwa tunafanya kama warsha ndogo katika sehemu mbalimbali. Tuna kitengo cha habari na mawasiliano ofisini kwetu kila muda unapopatikana wanaziandaa, wanawaita wadau, wanazijadili katika ngazi mbalimbali za
Mnafika vijijini kabisa?
zinafika mpaka huko.
Sawa, kabla hatujaenda kusikia mmoja wa mifano ambao tunayo hapa, tuelimishe kwanza mimi na mwenzangu Faraja. Tunaposikia hati chafu maana yake ni nini au hati safi?
Taarifa ya ukaguzi huwa inatolewa kwa taarifa za hesabu za fedha ambazo taasisi inazotoa. Tunapima baada ya kupima kwamba tumeziangalia hizi hesabu na tumeona kwamba aidha zina kasoro ama hatuna taarifa za kutosha kuweza kuthibitisha usahihi. Ni kwa kiwango gani tumeshindwa kuthibitisha, pale tunatoa hati isiyoridhisha. Lakini kama kutakuwa kuna athari kubwa, kwa mfano za kasoro, basi hapo tunakwenda katika hati unaweza kusema chafu. Na kama tumeshindwa kupata taarifa za kutosha kuhusiana na jinsi ambavyo taratibu za uendeshaji ama utunzaji wa hesabu zilivyokwenda, basi zinakwenda katika hati mbaya.
Hebu tusikilize huu mfano ili hata mwananchi aweze kutuelewa zaidi tukizungumza haya mambo ya hati safi, hati chafu, hati isiyoridhisha.
Na hati chafu.
Kumekuwa na hati mbalimbali ambazo umezitaja na zimekuwa zikitolewa na ofisi yenu, ikiwemo hati chafu, hati safi kama nilivyosema, na hati yenye mashaka ama isiyoridhisha. Tuna mfano hapa wa halmashauri ya Rungwe ambayo ni kati ya halmashauri zenye hati yenye mashaka. Mwandishi wetu Gabriel Mbwile ametembelea halmashauri hiyo na kututumia taarifa ifuatayo.
Na mimi naitwa Mashaka Simon Mbugi, ni mhadhiri wa masomo ya uhasibu na ukaguzi. Nafanya kazi chuo cha uhasibu Mbeya. Hati yenye shaka ni hati ambayo kwa sehemu hesabu zimekaa vizuri, lakini anaona yako mapungufu ambayo kwa uzito wake anaona hastahili wala hawadeserve kupewa hati safi.
Ni tafsiri ya neno hati ya mashaka inayonipa nafasi kwenda kutembelea kituo cha afya Ikuti kilichopo wilayani Rungwe, wilaya ambayo imepata hati ya mashaka kupitia taarifa ya mdhibiti wa hesabu za serikali. Usafiri wetu ni bodaboda, na sasa nimefika katika kituo hiki cha afya Ikuti, moja ya vituo vya afya vilivyopewa pesa ya awali na serikali, lakini hadi sasa ujenzi haujakamilika kwa 100%.
Walisema tarehe 28 mwezi wa 4 kila kitu kitakuwa tayari, lakini bado hivyo vitu bado havijawa tayari. Kwa mfano fieta sijui nini bado hawajaingiza, ila walisema tarehe 28 mwezi wa 4 vitakamilika. Waitangaza, ilikuwa ni msiba na aliyetangaza alikuwa ni diwani kabisa.
Kituo cha afya hakijakamilika kutokana na hesabu 1, 2, 3.
Mochwari bado hajaanza, vyoo walikuwa wanasema mchangie saizi, mchangie vyoo saizi bado havijakamilika kujenga.
Mapungufu ya ujenzi ni kwamba tunaambiwa na wenyewe watano kwamba Si mochwari zilijengwa chini ya kiwango, si ni ndogo, milango mashine haziwezi kuingia.
Wapo wanaolalamikia ucheleweshaji wa pesa.
Lakini hela mpaka saizi wananizungusha tu, mpaka kule nimefika wilayani, mpaka saizi hela sijapewa.
Kukamilika kwa kituo hiki kutawapunguzia adha wakazi wa kijiji hiki cha Ikuti kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma za afya.
Hata hivi kama mtu anataka operation yake ni kwenda Tukuyu au nanili Mbeya kule rufaa.
Mbali na kuchukua kero hizi, nikalazimika kutaka kujua kutoka kwao wanafahamu wanaposikia kuhusiana na mkaguzi wa hesabu za serikali au CAG.
CAG tunaisikiaga kwenye maredio, lakini kusema kwamba tuliingia katika hali ya undani kwamba ni kitu gani kinachoelekezwa hatukielewi.
Na sasa nakwenda hadi ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe na kukutana na Ezekiel Mwakota ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Kutoka kwake anahitaji kufahamu kuhusiana na hati ya mashaka walioipata.
Halmashauri imepewa siku 21 kujibu na kupeleka kusubmit vile vielelezo.
Lakini mmefanikiwa kuweza kuzijibu hoja hizo?
Vimepatikana, sehemu kubwa ya hoja zimejibiwa. Ndio kazi ambayo imefanywa kwa kipindi chote hiki na wataalamu wetu. Kwa hiyo utakuta kama hoja zilikuwa 10, 20 zinapungua, zinaondoka kadri watakavyozifanyia kazi.
Yapo malalamiko kwa baadhi ya watumishi kwamba hawajalipwa pesa zao, lakini pia majengo mengine hayajakamilika. Mnafanya nini ili kuweza kuhakikisha basi haya yote yanakwenda kukamilika?
Kwenye utekelezaji wa kituo cha afya cha Ikuti tulipewa milioni 500, lakini kituo chenyewe kimejengwa kwa shilingi milioni 600. Sasa 500 tumepewa kama ruzuku na serikali, lakini hizo zingine tunatakiwa tutumie nguvu kazi za wananchi, lakini na mchango wa halmashauri. Kwa hiyo katika wale ambao wanatudai ndio mahali ambapo na sisi tunatakiwa kama halmashauri tutafute hizo hela na kuweza kuwalipa wale watumishi.
Umesikia maelezo hayo.
Taarifa kutoka Rungwe.
Kutoka Rungwe. Una swali Faraja?
Swali langu hasa katika hili Bwana Salhina, ofisi yenu imetoa ripoti, lakini halmashauri kama hii ya Rungwe yenye hati yenye mashaka, wananchi hawajui kwa undani nini kimetokea na kimeathiri vipi miradi yao ya maendeleo. Mnafanyaje ripoti hii kubadilika kwenda kwenye utendaji zaidi, yani ripoti yenu kwenda katika hali ya utendaji zaidi na sio kwenye maandishi?
Tunafuatilia, kwa mfano kila ripoti tunaandika kile tulichoeleza huko nyuma na tunaeleza hatua zilizochukuliwa. Wakaguzi wetu huwa wanakwenda kule kwenye mabaraza kusoma hizi taarifa na tunategemea kwamba wananchi hawa watakuwa wanazungumza na wawakilishi wao, na lakini wachukuaji kama ni kuchukua hatua ni halmashauri husika ndizo ambazo huwa zina.
Tulimtafuta waziri wa TAMISEMI
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo.
Na kikubwa kupitia ripoti ya CAG ya mwaka huu wa fedha 2018-19 hususan kwa halmashauri ya Rungwe, baada ya kupata ripoti hiyo alichukua hatua na kwenda kufuatilia utendaji wa nini kimetokea katika hospitali, kituo hicho cha afya kinachojengwa, na hii hapa ni taarifa yake akielezea hatua alizozichukua baada ya ripoti hiyo.
Kwanza hati yenye mashaka au hati chafu manake inawashtua watu kuona kwamba hawako sawa sawa, kitu walichokifanya sio sawa sawa, na ndio maana wakati ule wakishapata inabidi wafanye clarification. Kwa mfano nimeshukuru umesaiti Rungwe. Rungwe ni kweli, na sehemu ambayo imeonekana shida kubwa ni katika ujenzi wa kituo cha afya katika sehemu jengo la muchwari. Na hata mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni mfuatiliaji sana wa mambo, nilipopata ripoti ya CAG nikaona kituo cha afya cha Ikuti kimezungumzwa kwamba imejengwa muchwari lakini friji zimeshindwa kuingia. Ndio hati yao ni mashaka katika eneo hilo, katika eneo ilibidi nikafunga safari mpaka kwenda Rungwe kwenda kuangalia. Kumbe kilichokuwepo ni nini? Design ya mlango walifikiria kwamba ni zile friji za kwenda kufungia za kawaida. Friji iliyokuja specification yake ni kubwa, inataka mlango double door, tena sasa hata double door ya kawaida haitoshi, ni pana, inatakiwa singine mlango kama wa grill wa kushusha nani, mlango mpana zaidi.
Ni waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Suleiman Jafo, ambaye utamsikia tena baadaye katika makala hii. Sasa kabla taarifa kutoka Mbeya, tulisikia suala la hati chafu, hati safi na maelezo yake kwamba zina maana gani kwa mwananchi wa kawaida.
Pengine ni swali ambalo tungetamani kusikia Bwana Salhina akituambia mnapotoa ripoti hizi halmashauri wanazipokeaje na wanazipa uzito unaotakiwa?
Sisi jukumu letu ni kufuatilia. Kuna sehemu ambazo unaona ufuatiliaji ni mkubwa, kuna sehemu ambazo unaweza ukaona kwamba labda zimekuwa zina matatizo yenye kujirudia rudia, yani kwamba kwa mwaka huu uliopita unaweza ukaona pale kwamba kuna zingine ambazo bado ziko kwenye matatizo na tunaeleza hivyo kwenye taarifa zetu.
Sawa.
Ni Bwana Salhina Mkumba, kaimu naibu mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Bado tunaendelea kuwa naye hapa studioni na utaendelea kumsikia.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kumbuka msikilizaji, bado unayo nafasi ya kushiriki katika makala ya Haba na Haba leo hii. Tutumie ujumbe wako mfupi kwenda namba yetu ya simu 0684 111 222.
Au tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram pamoja na Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Mimi ni Margaret Richard, niko hapa na Faraja Samo.
Na sasa twende tukupitishe kwenye ujumbe mfupi uliotutumia kwenye simu yetu kiganjani na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Rema Mema anatusomea ujumbe wako.
Shukran sana Mary na Faraja. Na kwa upande ujumbe mfupi nianze na Gerald Kahempe kutoka Full Respect Media timu Mhololo Chato, ambaye anasema kwangu mimi sijaelewa ipasavyo. Mwingine ni Octavian Gelazi wa Katenga, Kagera. Ameandika binafsi sielewi chochote, kuna haja ya serikali kutoa elimu kwa wananchi wote ili waweze kuielewa katiba. Lakini Kashinje mjombo wa watu kutoka Kagongwa, Kahama, Shinyanga, Tanzania ameandika hapana, sielewi kabisa, nahitaji kupewa elimu ya kutosha. Fadhil Swalinga yeye anasema naielewa, changamoto ni pale ushauri unapotolewa na CAG haufuatwi. Napatikana Tunduma, kata ya Mpande, Mji Mwema, Tanzania.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tumejadili kwa kina suala la uelewa wa wananchi juu ya ripoti ya CAG na nani anawajibika kuhakikisha wananchi wanapata uelewa.
Lakini Mary, wataijuaje wasipopelekewa?
Unamaanisha ripoti ya CAG bila shaka, Faraja.
Naam, uwajibikaji na kupata thamani ya fedha ya wananchi ni mambo ya msingi sana katika ukaguzi wa mahesabu, na hapa nataka kufahamu hiyo ripoti baada ya kukabidhiwa kwa rais na hatimaye bungeni, mwananchi aliyepo huko Kyela ama Mtwara ama Mwanga huko na kwingineko anaipataje ama anashiriki vipi katika maamuzi baada ya hatua hiyo?
Faraja, kabla haujaelekeza swali kwa mgeni wetu hapa studio, hebu tusikilize taarifa hii hapa kutoka kwa Christian Edward kutoka Tabora. Inaonyesha namna gani wananchi wanaweza kuipata ripoti ya CAG na kuielewa.
Mimi nakiri kwamba CAG mwenyewe anaweza kuwa mjui, ila taarifa za CAG kupitia vyombo vya habari hakuna wasichokijua, hakuna asiyejua au kwamba hakuna hati chafu wilaya ya Uyui au hati ya mashaka wilaya ya Uyui au hati nzuri wilaya ya Uyui.
Wewe unajua,
hebu tuseme tu kwanza, hii hati chafu na hati ya mashaka ndio nimesikia hapa kwenye mahojiano, sijui.
Mjadala hapa ni namna gani taarifa za ukaguzi wa CAG zinawafikia wananchi. Mwenyekiti wa kijiji cha Ilolangulu na Sorowela akiwa miongoni mwao.
Kwa hiyo vyote vinavyohusiana na kubandikwa wananchi wapate taarifa kwenye kata, vyote tunabandika kwenye notice board pale.
Yaani hata saizi twende pale hakuna.
Twende. Si ni pale?
Pale pale.
Twende tukaangalia wamebandika nini.
Kama yapo twende. Ngoja mimi
naenda na huyu narudi mwenyekiti.
Naongozana na Kibaya Mgonela kwenda kuhakiki ubao wa matangazo wa ofisi ya kata unaotajwa kuwa na taarifa hiyo.
Hakuna, yani za kuhusu CAG. Hakuna.
Afadhali mama amekuja.
Kufanyaje?
Wewe utakuwa unaelewa zaidi kuliko sisi vijana vijana. Umewahi hata siku moja kujua kwamba kuna mtu anaitwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali?
Sijawahi kusikia baba. Sielewi. Sijawahi kusikia, ndo kwanza naanza kusikia hapa.
Kutoka kwangu.
Kwako ndio.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Zulfa Said.
Unajua kwamba halmashauri yenu ya Uyui huwa inakaguliwa kila mwaka kwenye matumizi yake?
Hata kama nafahamu, lakini sijawahi kupata majibu kwamba matumizi yake ni nini.
Na huo ndio ukweli. Na
ubao wa matangazo wa ofisi hii hauna lolote linalohusiana na ripoti ya CAG.
Taarifa kutoka CAG hapa sioni.
Matangazo jeshi la polisi mkoa wa Tabora, tabiri wa mvua, ni tangazo huduma za afya,
shughuli.
Hakuna chochote.
Hakuna chochote.
Kwa sababu mkuja mwandishi wa habari ndio tumejua kama kumbe huaga kila muda kuna tathmini inatolewa. Mimi nilikuwa najua tunajua tu mkaguzi wa serikali huwa yuko tu kule kule Dar es Salaam, kazi yake yeye kwenda kwenye benki labda, kumbe sio hata hivyo. Kwa hiyo tupate tu ule ukweli kwamba hawatuletei moja kwa moja huku tulifahamu. Mwenyekiti yawezekana hata yeye anayeona kwenye smartphone yake.
Hapana, yani swala la hati chafu liko wazi.
Kukata mzizi wa fitna na mtafuta mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui Saidi Ntahonde.
Halmashauri tumepata hati ya
Hati ya mashaka.
Wananchi wenu wanawezaje kujua sasa kwamba halmashauri yetu imepata hati yenye mashaka?
Mkutano wa baraza la madiwani ndio sehemu pia wananchi wanapewa taarifa.
Ni wananchi wangapi wanapata uwezo wa kuhudhuria baraza la madiwani?
Baraza la madiwani lenyewe tafsiri yake ni wananchi. Kwa hiyo ukiwapa taarifa baraza la madiwani, maana yake ndio wananchi.
Umewapa wananchi. Leo ukizungumza na wananchi wengi wa Uyui wanashangaa, hawajui hata kama uga kuna ripoti zinatoka.
Ni kweli, kwa sababu kwanza jambo lenyewe limekaa kiufundi zaidi. Hata kama ungelibeba ile taarifa lenyewe ukalipeleka pale kwa mkutano hadhara kwamba taarifa ya mashaka ni hii, hawaelewi. Wao wanachotaka kujua nani kafanya nini, amechukuliwa hatua gani.
Hakuna mahala ambako inabandikwa watu kuona chochote kinachokuwa kinaendelea.
Sio lazima sana. Lakini sio sisi tu ambao tuna jukumu la kupeleka taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. CAG mwenyewe analo jukumu na yeye la kuwasilisha ripoti hiyo kwa wananchi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
CAG mwenyewe analo jukumu hilo. Hebu tuambie Bwana Salhina, hilo jukumu mmelifanyia kazi ama sio la kwenu?
Tunatumia nafasi yetu. Kuna baadhi ya mambo hayakuwepo huku nyuma, kama hizi taarifa ukiangalia miaka ya nyuma sana hazikuwepo, ambazo tunaita citizens report zimekuwepo sasa hivi. Website imekuwepo, ama tovuti tumezifanya taarifa za Kiswahili kuwepo. Kwa hiyo ni juhudi, unafikiri kuna muda hapa katikati, huko nyuma sana tulikuwa na taarifa za Kiswahili, lakini kuna muda zikawa zimepotea, tumezirudisha baada ya kuona kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivyo.
Zamani zilikuwa za Kiingereza tu.
Nilikuwa najaribu
Mary, nakuona unashikashika simu. Naona unashikashika simu kuliko ni.
kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii hasa huko Facebook ambako msikilizaji anashiriki nasi mjadala huu na kuuliza maswali. Anaitwa Anaclet Ferdinand anasema binafsi nikipata nafasi ya kumuuliza swali CAG nitamuuliza kwa nini miaka mingine ripoti zake hazikuwa zinagusa hisia za umma kama ya mwaka huu. Tatizo ni nini haswa? Nadhani pia ni
Kuna nini kimeongezeka mwaka huu?
Sina majibu ya moja kwa moja kwenye hilo, lakini ninachoweza kusema ni kwamba tumekuwa tukizitangaza ripoti zetu muda mfupi tu baada ya kuwasilishwa bungeni, na tumekuwa tukifanya hivyo. Sasa sina maelezo moja kwa moja kwa nini mwaka huu zimegusa zaidi hisia za watu.
sawa. Kuna huyu anaitwa Peter Swai anasema mpaka mashirika mbalimbali kuonekana hawalipi kodi ya ardhi, anakagua nini? Ni nini maana ya ukaguzi? Nachojua kinachokaguliwa ni kinachoingia na kutoka. Ni nini maana ya ukaguzi? Anataka kuelewa.
Ukaguzi ni dhana pana. Taasisi yenyewe huwa inatengeneza vitabu vya taarifa za fedha na ambazo sasa sisi tunarudi nyuma kuangalia kwamba kila ambacho kilichopokelewa na kuingizwa katika vitabu na kuwasilishwa kiko sawasawa kama ambavyo uongozi ama management ya taasisi husika inavyosema.
Nimalizie na huyu anaitwa James Ngalia. Yeye anasema hivi, umesema kwamba taarifa za CAG ni kwa ajili ya wananchi. Kwa nini wananchi hawashirikishwi katika kuziandaa hizi taarifa za CAG?
Well, ni kweli, lakini kama utakavyoona taarifa za fedha si watu wote ndio wenye mali, lakini kama mnavyoona kwamba tunasema hivi vitu ni vya umma ama hii taasisi ya umma, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi kwa niaba ya umma. Sasa kwa kikawaida tu na kwa taratibu nzuri ni kwamba watachukuliwa watu ambao wamewezeshwa kuweza kuwa wanazifanya zile kazi, kwa sababu hao wanaotunza fedha, wanaofanya maamuzi, wanaofanya shughuli ni wataalam, na hata ukisema tu ukipewa hivi useme tu uangalie vitu vingine vigumu kuona, kwa sababu taratibu za ukaguzi zenyewe zinahusisha mambo mengi sana mpaka kufikia hatua ya kuweza kusema kwamba hapa labda kulikuwa kuna tatizo ama kitu kimeenda sawa sawa. Lazima uweze kuelewa zile taratibu sana ili uweze kutoa jibu la namna hiyo.
Shukran sana Bwana Salhina, na katika kuelekea mwishoni mwa kipindi chetu tungependa kusikia kutoka kwako, nadhani nini haswa kingefanyika kuongeza kasi ya uelewa wa wananchi, ama nyinyi kama ofisi ya CAG ni hatua gani mnaenda kuchukua ili kuhakikisha ripoti hii ya CAG ambayo inatoka kwenye ofisi yenu inawafikia wananchi kirahisi kabisa?
Tunafikiri ni kuboresha hizi taratibu ama initiatives ambazo tulizokuwa nazo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, tumemtafuta pia kama Mary ulivyoahidi mwanzoni kwamba tutamsikiza tena baadaye waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa Suleiman Jafo. Tumezungumza naye na kumuuliza kwanza Wizara yake inatambua umuhimu wa ripoti ya CAG.
Ripoti ya CAG inasaidia sana katika swala zima kufanya ufuatiliaji ili mradi kila wananchi waweze kupata huduma vizuri. Jambo kubwa sana ni swala zima la elimu. Jambo lolote linapotokea, kwa sababu mwananchi wa kawaida anaweza kujua kama ripoti ya CAG imetokea vipi, lakini ile wakati mwingine vyombo vya habari vinavyotoa taarifa mbalimbali, ripoti ya CAG inasaidia sana kupeleka taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo jukumu kubwa la wananchi kwanza, jambo la kwanza, kwa sababu tuna mamlaka zetu za serikali za mitaa ambapo wananchi kule ndio wanaishi, lazima wawe na utamaduni wa kuweza kuhakikisha wanashiriki katika vikao mbalimbali. Lakini viongozi waliopewa dhamana lazima wahakikishe kwamba wanaitisha mikutano ya wananchi katika maeneo yale, ndio yatakuja kuibuka hoja mbalimbali, kama kuna swala zima taarifa kwamba huenda mradi wao uko sawa sawa, wananchi manake watakuwa na nafasi nzuri ya kujadili jambo hilo na mwisho kuweza kuchukua hatua.
Lakini pamoja na majibu hayo, tumemuuliza pia kwa nini bado kumekuwa na utekelezaji duni wa yale yanayotolewa kwenye ripoti ya CAG Kama mapendekezo.
kama mapendekezo.
Lakini pia anafanya nini kuhakikisha kwamba watendaji wa serikali hasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi mpaka ngazi za halmashauri wanafanyia kazi na kuwafikishia wananchi ripoti hii waielewe na kuitendea kazi.
Bungeni pale ni platform maoni, yani viongozi ambao wapo kwa niaba ya wananchi wako pale na wanajadili. Na ndio maana ripoti zetu utakuta kwamba viongozi wanajadili. Sasa jambo la kwanza, wananchi lazima wawe na tabia zingine ya kusikiliza vipindi mbalimbali, hasa vipindi vya bunge katika redio na nini au katika magazeti. Lakini jambo la pili, swala hilo kusema kwamba mwenyekiti anasema hii ni kazi ya CAG, hapana, sio kazi ya CAG. Maana yake taarifa inaposhuka chini ni jukumu sasa la wananchi na hasa viongozi wetu kuweza kujua kwamba kuna taarifa gani ambayo inahusu katika eneo lao kwa lengo la kufanyia kazi, lakini na yeye kama kiongozi kuweza kuwafikiria wananchi wake, na sehemu nzuri ya kuwafikishia wananchi wake ni kuitisha mikutano. Na ndio maana mara nyingi huwa tumekemea, kwa sababu kuna baadhi ya wengine wenye viti wa vitongoji wa mitaa au wa vijiji wanashindwa kuitisha mikutano kwa sababu wanaogopa kutoa taarifa ya mapato na matumizi. Lengo kubwa ni kwamba taarifa hizo wananchi wote waweze kujadili kwa pamoja na kuzipatia majawabu.
Wasipofanya hivyo, kuna hatua zote ambazo wanaweza kuchukua.
Na ndio maana tumetoa maelekezo kwa wakuu wetu wa wilaya ambao wanasimamia katika maeneo hayo kuhakikisha kama pale inaposhindikana, basi mwenyekiti mkuu wa wilaya ana jukumu la kufanya mabadiliko, kusimamia mchakato wa mabadiliko katika maeneo hayo.
Ni waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo, ambaye anatufikisha tamati ya makala hii ya Haba na Haba.
Mary, unafahamu kwamba ofisi ya CAG ilianzishwa kabla hata ya uhuru?
Ni muda mrefu sana Faraja.
Kabisa, japo enzi hizo ofisi hii ilikuwa ikiongozwa na mtu anaitwa mkurugenzi wa ukaguzi kabla ya baadaye mwaka 1981 ilibadilishwa jina na kuitwa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Asante sana kwa dondoo hiyo Faraja, na hapo ndio tunafikia tamati katika makala hii ya Haba na Haba. Msikilizaji, ni kufahamishe tu kwamba katika makala za Haba na Haba siku zijazo tutakuwa na mwendelezo wa kuzungumzia mada hii za kuhusiana na masuala ya muhimu ambayo yanaigusa jamii yanayotoka ama yaliyomulikwa katika ripoti ya CAG. Usikose kuendelea kutusikiliza. Naomba tu nimshukuru kwa namna pekee kabisa kaimu naibu mkaguzi wa hesabu za serikali Bwana Salhina Mkumba, tunakushukuru sana.
Shukrani sana.
Pia tumekuwa na mahojiano yenye manufaa Faraja, lakini pia tumesikia kutoka kwa wananchi wa mikoa mbalimbali ya Tanzania, na imani watakapotutembelea tena hapa tutajadili matokeo ya hatua tulizojadili leo na kuchukuliwa hatua.
Sana. Na hilo ndilo tunalotazamia Mary, nafikiri na msikilizaji pia anatazamia hilo.
Na usikose kuungana nasi juma lijalo. Kwa niaba ya timu nzima Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Margaret Richard na Faraja Samo alikuwa nami hapa studio. Kumbuka mjadala huu unaendelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kwa heri kwa sasa kutoka hapa studio. Faraja, umeona ripoti ya CAG mwaka huu?
Nimeiona, ndio, nimeidownload kwenye simu yangu.
Wewe bibi yako ana simu.
Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na